Na kutoka fresh. Mimi nililetwa hapa tangu juzi. Ukiniona mahali kidogo tu maybe nimekimbia nimetoka hapa. Hii area ni very very natamani tu nikipata Kibet place kama hii haki na mnyonga. Na mnyonga, nakata kichwa nazika chini. Natoa makabini. Kabini natoa napelekea umbwa. Naenda nakaranga hiyo kabini yake napea umbwa. Yes. Huyu jamaa ananikasirisha design nyingine. Unajua kuna wale wa kuthreaten. Kuna wale wa kuthreaten. Wewe umejua Senior Dave wewe. Wewe umejua Senior Dave vizuri. Mpango yenu tumeshajua. Na kila kitu tuko nayo, hizo video zote nimedownload. Whoever have not downloaded those video ile pale wale threaten Fred, hakikisha umedownload hiyo video. Uweke kwa gallery yako. Ukishaweka hiyo video kwa gallery yako, kama Dave, kama umeinterfere na Senior Dave's channel, Senior Dave will have evidence. That's what I can tell you. Hakikisha umedownload hizo video za Senior Dave, ile pale tuko na evidence, hata tukienda kotini na pale walikuwa wanalazimisha Senior Dave aende msituni. Kindly, Senior Dave's fan, hakikisha umedownload hiyo video. Nadhani mnaniona vizuri, na hakikisheni mumedownload hiyo video na itabaki kama evidence wakati watakuwa wameinterfere na Senior Dave's channel. Salama. Hakikisheni mmedownload hizo video. Mtu ambaye haja download video, hakikisheni mmedownload video. Another thing is that lazima mkae mkijua Senior Dave is Senior Dave. Senior Dave ni mtu ambayo wewe ni mtoto mdogo bana, wewe ni makende sana we kijana. Wewe ni pumbafu sana. We Kibet, we you are a bullshit. Wewe Kibet bwana, naweza kudescribe design nyingine yake ya Mungu. Wewe unakaa kama mwanamke ambayo matiti yake inafika kwa magoti, kwa kitovu huku. Wewe unaweka na tusi mwenye sijui hata wewe sijui ni kudescribe aje. Unakaa kama mbuzi ambayo imevaliwa bra. Unakaa kama mbuzi ambayo imewekewa bra kwa pembe. Huyu jamaa bwana. Lakini let me assure you, this guy hapa ni msituni. This guy he doesn't know mwenye anacheza na naye. Hujui Senior Dave ni nani? Hujui amepigana na watu ngapi? Hujui amepiga vita ngapi? Sisi unajua wewe umejua Senior Dave juzi hapa. Sisi ndio tumemjua. We know Senior Dave na tumeona wale wamepigana na yeye hawafaulu. Ndolo was the most dangerous person. Na sasa Ndolo is working with him. Do you know that? Wakina Tom was the most dangerous DCI. And huyo Tom was the person who was too close. Who was too close. Who was too close in a Dave studio na hakumanage. Sai the guy is very calm. Tumeona Ngoko Angole alisema hadi akaroga studio ifungwe. Haikufungwa. Sasa wewe na unakuja na kapistol. Unakuja na pistol, unajua bwana wewe unajua unatuchezea akili bwana wewe, lazima tukufikie. Oh, station hiyo station nimeshajua. Hiyo station yenu nimeshajua. Sasa hii natafuta location yake. Na nikipata tu location yake hivi, kwisha nyinyi, nitasambaza hiyo, nitaenda kila mahali, nitatuma watu hapo. Huyo Ocs lazima ukufe. Station nimeshajua. I don't want to expose it now, but a time will reach where I will expose that station yenu. I will expose it. Nimeshajua kila kitu. Nafanya kazi chini ya ground. Msione mimi nakaa tu hapa. Nafanya hiyo kazi pole pole. Na hiyo station tumeshajua. Na lazima mtatii. Mtatii, nakwambia mtatii. Mtatii na mtakuja kuomba msamaha. Wewe Kibet, you are young. You are young. Na kuonea huruma, unatumiwa vibaya. Mtu amefura matako kwa ofisi na wewe unatumiwa hapa field ati kila mara OCS hello. Tumemshika hello. Wewe hujui mwenye anacheza na naye. Wewe lazima ukwisha, wewe unaisha. Wale apigana Senior Dave wote waliisha. Umebaki wewe. Wewe utakufa. Wewe nakuombea kifo. Wewe nakuombea kifo wewe Kibet. I don't fear you. And mia ukikuja na kucheza hata makofi live. Mimi hata mimi akiweki huwezi nitolea bunduki. Naweza piga hiyo elbow mkono yake hadi bunduki anguke huko.
Ati unashika Director J, Director Elvis. Wewe chuma chako kiko motoni. Wewe chuma chako kiko motoni. Wewe nakwambia leo, siku ya leo, chuma chako kiko motoni na utakufa wewe, lazima ukufe. Wangapi wanataka Kibet akufe na OCS? Can you tell me, do you want Kibet to akufe? Kibet wewe haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu, babu yangu Alexa kufa, haki ya Mungu, haki ya Mungu, wewe lazima ukufe. You must die. You must die. Umecheza na fire. Wewe lazima ukufe. Mpango yenu yote imepiga mwamba. Sasa imebaki na nini? Na tuko na nyinyi. Nita expose hiyo studio, nita expose hiyo station yenu, na hata nitahakikisha hata Kindiki nini Murkomen amejua hiyo studio mpango yenu. Hiyo wewe OCS lazima ufukuzwe kazi. Riaga, nilikupigia simu na umejua venye tuliongea. Let's do something for this OCS na Kibet. Venye tuliongea Riaga, mimi nitakupea kila kitu nataka so long as tumalize huo OCS. Ajikune hadi afukuzwe kazi. Ajikune hadi afukuzwe kazi. Riaga, what I told you. Nilisikia hatujui Dangulo pia anataka kuenda kusa. Dangulo is good but ye kila siku anasaidia watu na wafiki. Hiyo ndio shida. Wanasaidia wanasaidia wanafiki. Hiyo ndio shida. So waende saidia Fred huko, waende wasaidia Director J. Director J ndiye ako kwa hali hatari. Waende wasaidie. Sina Deba kuna Mungu yake na Mungu yake atamuokoa hapo. Yeah. Mkiwa na nafasi pia saidieni nani? Sina Dave. Lakini hakuna kuchanga. Hakuna kuchanga in the name of going to help and not where you people are not going. Mimi nasema hivi, Kibet, OCS, you must die.